Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ifuatayo ni risala fupi ya JAI katika uzinduzi wa msafara wa wapanda baiskeli kuelekea mkoani Kagera tarehe 22 mwezi wa 5 2023 katika eneo la TAMISEMI hapa Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na ni mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Shehe wa mkoa wa Dodoma, mkurugenzi idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe ofisi ya Rais TAMISEMI, wanajai wote mlio hapa, wapanda baiskeli, waheshimiwa viongozi na watendaji wa serikali, waheshimiwa viongozi wa dini na asasi za kiraia, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Salam. Mheshimiwa mgeni rasmi, JAI ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye lengo la kuhuisha tabia za Kiislamu kwa kuwaunganisha na kuwahamasisha kujipamba na tabia njema kivitendo. JAI imeasisiwa mwaka 2008 na kusajiliwa rasmi mwaka 2014 kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na kupata usajili namba SA 19612 ikiwa na makao yake makuu Magomeni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya JAI inatoa huduma katika mikoa 23 nchini katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na hospitali za wilaya, mikoa na zile za kitaifa kama Muhimbili, Ocean Road na Mloganzila. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa kazi za JAI ni kutoa huduma mbalimbali za kiutu katika jamii kwa walio katika mazingira hatarishi kama kutoa huduma kwa wagonjwa wasio na ndugu wa karibu au wenye ndugu wasio na uwezo waliolazwa hospitali bila kujali dini, kabila ama rangi, kwa kuwasaidia katika masuala yafuatayo: kuchangia gharama za mahitaji ya dharura kama vile ununuzi wa dawa, vifaa tiba, chakula na malazi, kuchangia gharama za usafiri kwa wenye uhitaji wa kwenda na kurudi katika matibabu katika hospitali zilizo ndani ya nchi, kuwafanyia usafi wagonjwa waliolazwa hospitali na walio katika jamii huko majumbani. 2, kuhamasisha, kuratibu na kusimamia zoezi la uchangiaji damu, kuendesha kambi za uchunguzi na matibabu katika maeneo mbalimbali nchini, kutoa huduma za kiutu kwenye vituo vya kutunza wazee na katika magereza nchini, kutoa huduma za kiutu kwa wasio na uwezo, wajane, yatima na watoto waishio katika mazingira hatarishi, kushiriki na taasisi za kiserikali na za kijamii katika kujenga jamii bora. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2018 taasisi ya JAI ilianzisha rasmi kambi za matibabu na upasuaji baada ya kuona uhitaji wa huduma hizo kwa jamii. Zoezi hilo huwa linafanyika kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya na Wizara ya Afya kwa kushirikisha vitengo vyake. Aidha, kutokana na uhitaji wa damu, taasisi ya JAI tumekuwa ni wadau wakubwa nchini katika kuhamasisha na kuchangia damu kwa wingi sambamba na kambi hizo ili kupata damu kwa wagonjwa watakaofanyiwa upasuaji na wale waliolazwa mahospitalini wakiwemo akina mama wajawazito na watoto. Ili kufikia malengo makubwa katika uchangiaji damu, JAI imebuni mbinu au mtindo wa kuanzisha timu zake za wapanda baiskeli kutoka vituo tofauti nchini kwa lengo la kupita na kuhamasisha amani, mshikamano, huruma na kusaidiana, ambapo tunatumaini kwa kufanya hivyo tutaleta upendo kati yetu na kuwa taifa lenye utulivu. Hii leo jumla ya wapanda baiskeli 30 wamejitokeza na wanatarajiwa kutembea zaidi ya kilomita 1200 kwa muda wa siku 8 hadi Bukoba mkoani Kagera, ambapo watafanya uhamasishaji mkubwa wa uchangiaji damu katika mji wa Bukoba na vitongoji vyake. Mgeni rasmi, mategemeo ya timu hii ni kuhamasisha uchangiaji wa damu zaidi ya chupa 1000 kutoka katika makundi tofauti ya kijamii chini ya kauli mbiu wema kwa vitendo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya JAI itaendelea kushirikiana na serikali Na wadau wote wenye kuitakia mema nchi yetu. Wito na ombi letu kwa serikali kupitia kwako mgeni rasmi ni tunaomba serikali na wadau mbalimbali kuwa karibu nasi ili kuhakikisha tunaimarika kwa kujengewa uwezo utakaotuwezesha kutoa huduma bora zaidi kwa jamii. Mbili, kuwa miongoni mwa kundi linalotambulika rasmi na kupewa fursa za kimsaada zitolewazo na serikali kwa makundi mbalimbali, kwa kuwa JAI imejikita katika kuhudumia makundi yote hitaji katika jamii. Tunatazamia kuona tunatamani kuona tunatoa huduma bora zaidi na kwa watu wengi zaidi katika maeneo yenye uhitaji zaidi. Tunaamini kwa kushikwa mkono na serikali kupitia wizara unayoiongoza na wizara nyinginezo, ndoto yetu itatimia. Ifahamike kwamba sisi wanajai tunafanya hayo yote kwa kujitolea, huku tukitarajia malipo bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mlezi. Tunatoa shukurani za dhati kwako Mheshimiwa Waziri na watendaji wako katika wizara unayoiongoza. Hakika wametutendea haki kwa kuandaa hafla hii fupi lakini yenye tija kubwa kwa mustakabali wa taasisi yetu na jamii kwa ujumla. Tunaomba Mola wetu mlezi awabariki nyote na awape afya njema nyie na sisi tuweze kuihudumia jamii. Asante na wakilisha.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.